Kwamba hawezi.
Asijui mwenyewe atapambana na jezi zake.
Kuna Manzoki leo anacheza na timu ambayo mcheza nayo leo, na naambiwa yule jamani wa Simba tayari kashaenda.
Atajua tuwe Manzoki kuena kuna Aziz Ki pale. Unamjua Aziz Ki? Unamjua eh? Basi habari wanayo.
Bwana asante. Dada, mambo vipi?
Poa.
Naona leo siku ya wananchi umetokelezea hapa. Unaweza kuzungumzia siku hii?
Furaha kama zote.
Furaha kama zote. Kitu gani ambacho leo unasema da, leo natamani kweli nikione, japokuwa leo kweli siku ya wananchi, lakini hiki natamani sana nikione?
Yaani jambo zima la umo ndani. Jambo zima la umo ndani.
La umo ndani.
Mwanzo hadi mwisho.
Mwanzo hadi mwisho.
Penyewe nimechelewa.
Mbona kama umechelewa hivi?
Ndio nimechelewa kutokana na usafiri.
Kwa hiyo unatarajia mambo mazuri hapo.
Lazima. Yaani Yanga hamna kufeli.
Hamna kufeli.
Hamna kufeli.
Lakini mtani wako kajipanga na yeye. Mtani wako kajipanga.
Hawezi kutufikia. Yaani wasipoangalia msimu unaoanza wanaweza wakashuka daraja.
Acha masiara.
Ndio hivyo.
Ah, bwana. Wanashuka daraja. Baba, shukrani. Bwana, kama unavyoona tuko hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, bado tunaendelea kupiga stori na mashabiki ambao wapo hapa uwanjani. Mbele ya kamera nakutana na mzee mmoja hapa, shabiki wa mzee, inakuwaje?
Sawa, vipi hali bwana?
Kama kawaida.
Sawa, kama kawaida.
Leo siku ya wananchi, mzee wangu. Tunaizungumziaje siku hii?
Leo siku ya furaha kwanza. Tunayo furaha, tumesajili vizuri, tumekuja kuangalia timu yetu.
Wewe timu yenu. Mchezaji gani ambaye unasema da, huyu bwana huyu leo nina shauku naye hasa hasa ya kumuona leo?
Leo na Aziz Ki tu shauku yangu.
Aziz Ki. Wana Yanga kama ile mmemtema yeye.
Mayele yule, yani yule kishakuwa mwenga. Sio mgeni. Tunataka kwanza yule Aziz Ki tumuangalie.
Aziz Ki kwanza.
Yule mafanikio yake tushamuona. Tushaona naye.
Wananchi ya mwaka huu unaionaje na ukilinganisha na zile ambazo zilipita?
Mwananchi mwaka huu itakuwa mzuri zaidi kuliko siku hizo zote, kuliko zote.
Kuliko zote.
Kuliko zote.
Bwana, shukrani mzee wangu. Bado nipo katika dimba la Benjamin Mkapa napiga stori na mashabiki ambao wametokea hapa. Mbele yangu naye brother mmoja. Brother, unakuaje?
Shwari, vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Leo siku ya wananchi bwana.
Yeah.
Yeah, unaizungumziaje siku hii ambayo leo Yanga anasherehekea?
Sasa unajua siku ya wananchi na kwa sikukuu. Leo ni sikukuu ya wananchi. Ndio maana tumejaa kama hivi, tuna fly, tuna enjoy, siku safi kabisa.
Tuzungumzie usajili kidogo ambao Yanga ameufanya mpaka leo. Unazungumziaje usajili ambao wachezaji wake wote mtawaona leo hapa?
Yanga amesajili kupitia nafasi. Yaani wachezaji kama wameongezea tu sehemu kadhaa kwenye mapungufu wamejazia jazia. Na maana Yanga na timu nzuri tangu msimu ulioisha. Na maana wameongezea nafasi ambazo ziko wazi. Na maana usajili mzuri. Tunaweza kuja kwa burudani.
Kuna baadhi ya mashabiki wanaanza kulalamika kwamba kukosekana kwa Haji Manara bwana kumefanya wananchi wa mwaka huu ipoe. Hii unaiona?
Hamna, siku ya wananchi ilianza Haji Manara sikaikuta. Na maana kaikuta ataiacha, mengine ataendelea, maana mwajiliwa. Ajira anaweza kaisha baadaye. Yeye anasemaje? Yeye ndio kishakuwa hayupo.
Wewe hapa nani umekuja na shauku naye kubwa sana kumuona?
Kuangalia burudani, mimi timu nzima nakubali.
Timu nzima nakubali. Bwana ndiye mmoja hapa. Inakuwaje?
Poa poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mambo yanaenda.
Show show.
Niambie ndugu yangu, naona mapema tu uko hapa.
Mapema tu tunajua ndio siku yetu ya leo kujidai. Tunawakawaka leo. Mapema tu.
Tunawakawaka.
Tunawakawaka, haina tabu.
Sasa uzi mpya umetoka ndugu yangu, uzi mpya inakuwaje rafiki yangu?
Uzi mpya upo, tunajua kwanza bado tunaangalia hali yenyewe. Tarehe 13 tunavyomuua, tunakula uzi mpya kama kawaida.
Siku kama ya leo ilipendeza zaidi ukawa ile nyumba nyumba ile.
Nimempa mama watoto amevaa.
Mama sasa yuko wapi unaingia peke yako ndugu yangu?
Anakuja ana grupu lake anakuja nao.
Kwa hiyo hujataka kuja nao.
Anakuja ile nimemwacha mpaka apike pika apike watoto anakuja.
Sasa kwa msipige jana leo mkasema bwana kesho tufanye kazi yoyote. Ni siku ya wananchi.
Kitachacha bro, kitachacha bro.
Bwana tuzungumzie kidogo hapa kupitia usajili ambao Yanga wameufanya, lakini pia leo wachezaji ambao tunaenda kuona leo wakicheza kwa mara ya kwanza mbele ya macho ya mashabiki wao. Unaweza kuzungumziaje? Unakizungumziaje kikosi hichi ambacho kinaenda kucheza mechi ya kwanza ambacho watakuwa wanatazamwa na mashabiki wao hapa kwa Mkapa?
Da, yani kikosi cha leo kina ushawishi mkubwa wa kufika uwanjani, maana ule usajili wa sasa hivi sio mchezo. Maana ule usajili kila mshabiki walikuwa wanaubeza, wanasema mtu fulani hawezi kufika kwa wakati, ila anafika kwa wakati. Mpaka sasa hivi tuna Aziz Ki, tuna mtu anaitwa Kambole, tuna mtu anaitwa Rumaisa Mtumbadi. Kwani tusilinge? Tunalinga, tuna jambo babu, tunalinga babu. Kumbe yule kiingiza mguu tu.
Chuma.
Mapema babu.
Shukrani.
Mbele yangu naye mrembo amependeza kweli kweli. Mambo vipi?
Sana safi tu.
Zima.
Sima.
Umependeza hapa, naona pameandikwa Mayele.
Mayele kama Mayele.
Hatari sana. Bwana, unazungumzia siku hii ambayo leo tuko hapa kwa Mkapa.
Sana tu. Tunachosema.
Una cha kusema?
Sina cha kusema, yani tumependeza watu wengi kama wote yani.
Mapema tu.
Mapema tu tumeingia yani.
Limewaka.
Ah, jua limewaka mwanangu, sielewi. Niache.
Bwana poa. Faza vipi?
Fresh kama kawaida bwana.
Mzuka.
Kama kawaida.
Sasa mbona pilipili hapa?
Pilipili kwa ajili ya Fiston Kalala Mayele. Pilipili kwa ajili ya Fiston Kalala Mayele.
Sasa Mayele na hii pilipili vinahusiana nini?
Mayele na pilipili inahusiana kwamba hii pilipili inaashiria mwananchi asilia ya kijani na njano. Yeah.
Kwa hiyo hapa watu wanakuja kuwashwa.
Oya, leo tunapiga 3-0. Fiston Kalala Mayele. Na mgea baada ya pilipili na mgea kadi ya bahasha hii hapa. Zaidi ya pilipili na zaidi ya bahasha kwa ajili ya Fiston Kalala Mayele. Mapema sana brother. Tunakata mtu ulimi. Oe, kama kawaida mjomba.
Safi kabisa mwananchi. Ulimi mtu anakatika.
Ulimi unakatika.
Mzee, shukrani. Ne mzee wangu, mzee vipi?
Poa kama Shafi.
una mtoto. Mtoto bwana.
Yaani huyu mtoto anampenda Mayele kuliko maelezo.
Kama si
Na akanambia ataolewa na Faisali. Nampa dawa ya kumkuza haraka haraka aolewe na Faisali.
Huyo sio shabiki wa Simba huyo?
Ah, we muulize kwanza. Muulize mwenyewe.
Eti wewe Wewe Simba Yanga.
muulize. Wewe muulize. Mayele. Hebu mpigie Mayele. Mpigie Mayele.
Mayele. Bwana, siku hii tunaizungumzia.
Mwanangu, siku ya wananchi ya leo ni siku ambayo hata wana Simba watasema kweli wananchi wana burudani ya kutosha. Na leo tunakuja kumwangalia, kuna mtu anaitwa Aziz Ki.
Azizi Azizi
Ki. Ki. Ah, mtu mbadi. Mtu mbadi. Yaani wajipange. Wajipange.
Kina nani?
Ah, upande wa pili, sitaji majina. Ah, wakulima. Wakulima.
Kuna wakulima?
Eh.
Kina nani?
Ah, wana sherehe yao Jumatatu wakulima siku ya nane nane. Siku ya wakulima nane nane. Ni Jumatatu.
Kuna timu ya wakulima Tanzania.
Mtakuja na ndizi na maboga.
Ah, baba.
Eh, kwa ajili yao.
Kweli?
Ah, sasa nikufisha nini bwana? Sikukuu yetu ya wakulima, Dar es Salaam mna shamba. Sasa wewe unakaa dao unaniambia mimi siku ya nane nane wapi na wapi? Nitakuja na ndizi, nitakuja na maboga. Eh, wape salamu.
Bwana, shukrani sana. Bwana, bado tuko katika dimba la Benjamin Mkapa. Bwana, niko na watu wawili, mtu na mpenzi wake. Inakuwa?
Poa.
Tulia basi, njoo basi. Njoo basi. Kwema?
Wewe.
Mzima?
Mzima bwana.
Mbona dada anakukimbia?
Eh?
Mbona dada anakukimbia?
Ah, hamna, anaogopa huyo.
Anaogopa nini? Kama unampenda kweli jamaa geuka. Kama unampenda kweli geuka. Kama unampenda kweli geuka. Bwana kwaje?
Kama kawaida bwana.
Mzuka?
Mzuka mlango.
Mzuka wananchi.
Kama kawaida.
Unazungumzia.
Ah, kweli leo ni siku yetu furaha.
Unakimbia lakini
Huyu anaogopa, unajua huyo Simba japo kavaa jezi ya Yanga yule.
Umemvalisha.
Eh, nimemvalisha.
Mapenzi ana nguvu ndugu.
Mapenzi mjomba.
Ukampa yako kama
Nimemwambia bwana vaa hapa. Japo yeye Simba yeye akavaa tu. Eh, ndio maana anakimbia hataki yeye aonekane.
Au anaogopa mama.
Ah, na mama yake yeye Simba.
Anajulikana lakini kwa hao ndio maana mimi anaogopa huyu.
Kwa anajulikana sema hataki jua yeye kama ni nani. Amini.
Hiyo wananchi wajanja wajanja sana bwana.
Alicha ujanja yani yule mama yake Simba. Sasa anaogopa asimuone kwenye kama mambo kama haya.
Bwana, kitu gani ambacho kimekuvutia leo ukasema ngoja niende kwa Mkapa nikaiangalie Yanga?
Leo bana mimi nimevutiwa na Aziz Ki kwanza, unajua Aziz Ki. Tukiona Aziz Ki yani ndio maana unaona raia wote hawa wamekuja kuenjoy kwanza.
Aziz Ki.
Aziz Ki.
Kikosi cha Yanga cha msimu huu unakizungumzia?
Kikosi kwa kweli kimeshiba. Kikosi kimeshiba. Atakayezembea atakuwa kama sio ya 5-4. Sijui 5-4 kuendelea.
5 5-4. Msimu huu.
Msimu huu.
Bwana, ndugu yangu shukrani. Asante sana bwana. Mtoto unaona mtoto yupo katulia pembeni pale. Bado tupo kwa Mkapa tunapiga story na watu ambao wametokeza hapa. Niko mbele yangu na mama yangu amependeza kweli kweli. Mama mambo vipi? Mama kazinda kuongea mbele yangu ndio mashabiki wa Yanga wamependeza kinoma noma, inakuwa kama kawaida.
fresh Kama kawa.
Zuka.
Kama kawa.
Na wanangu mmependeza kinoma.
Sana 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 sana.
Wananchi.
Ndio ndio.
Na jambo lenu.
Kabisa.
Wenzenu kesho kutwa.
Kama kawaida zamu kwa zamu.
Zamu kwa zamu. Kwanza unazungumziaje siku hii kwenu?
Siku ya leo?
Siku ya leo iko poa sana, imetisha.
Imetisha. Imetisha kivipi sasa?
Imetisha kama hivi kijana na njano. Sinaona mwenyewe. Ukizingatia hapo mbeleni kuna Aziz Ki.
Mbona mwananchi kama hauna vibe hivi?
Vibe lipo la kutosha.
Kama vibe limekaa. Au kwa sababu Manara Subiri, subiri kwanza.
yote mwanangu, vibe kama
Subiri kwanza.